Kwanza pale kwa Manara pamoja na Zaylissa hakuna ndoa, mi naona drama tupu, na drama ile ipo kibiashara. Na binafsi nikiangalia naona Manara ndo mtu wa kwanza kumkosea nani Dulla Makabila. Nina sababu za msingi sana. Manara anafahamu fika kabisa kwamba Zaylissa alikuwa na mahusiano, na sio mahusiano tu, alikuwa ni mke wa Dulla Makabila. It's okay. Haikuzuii wewe kwamba Zaylissa ameshaachana na Dulla Makabila, basi na wewe usiwe na mahusiano naye, haikuzuii. Lakini tujiulize swali la msingi ambalo la kibinadamu tu. Manara na Dulla Makabila ni washikaji, si unanielewa? Kama watu wanajisaulisha na wanajizima data, Manara ameshawahi kumleta Dulla Makabila Simba, Dulla Makabila akiwa Yanga, wakati huo Manara akiwa Simba, ameshawahi kumleta Dulla Makabila na akamsilimisha timu, na Dulla Makabila akawa Simba, akaja mpaka kuperform katika Simba Day. Manara huyo huyo alishawahi kumsilimisha tena wakati akiwa Yanga, akamchukua Dulla Makabila tena wakajirekodi mpaka video na kwenda mimi Dulla Makabila naye ananifuata. Kwa hiyo ukiangalia hawa walikuwa ni washikaji, wanawasiliana na wanapeana deals mbalimbali, na ndio maana alivyokuwa Simba huwa anamhamisha, akienda Yanga Dulla Makabila naye anafuata. Tafsiri ni kwamba walikuwa na ushikaji. Unawezaje kuoa mke wa mshikaji wako? Inawezekana ushikaji ulikufa, lakini ni watu wa karibu ambao mshafanya biashara ama mshakuwa karibu kwa muda kadhaa, kwa sababu kitendo cha Haji Manara kumbadilisha Dulla Makabila kutoka Yanga kuja Simba, wakati yuko Simba yeye Manara, na wakati Manara anahama kwenda kutoka Simba kwenda Yanga, akambadilisha tena Dulla Makabila kwamba njoo tena huku Yanga nilipo. Usitake kuniambia hakuna ushikaji hapa. Ushikaji upo. Unawezaje kuoa mtu ambaye mke ambaye mwanamke ambaye alikuwa ni wa mshikaji wako? Yaani kibinadamu tu unawezaje kuoa kitu kama hicho? Kwa hiyo ukichunguza vizuri unaona kabisa tatizo lipo kwa Haji Sunday Manara. Tunafunika kombe mwanaharamu apite, kwamba umefunga ndoa na umeoa, it's okay. Basi huko kote nikotoa hizo sosi tunafunika. Tuje kwenye pointi ya msingi. Umeshaoa, ya nini ukae umzungumzie mwanaume ambaye alishawahi kuwa ex, alishawahi kuwa mume wa yule mwanamke uliyemuoa? Why umzungumzie? Kama umeamua kuoa, oa, fanya mambo yako, kaeni kimya, fanyeni mambo yenu, kwa sababu all in all walioanza kumchokoza Dulla Makabila ni Manara pamoja na Zaylissa. Hilo liko wazi, na anachokisema Zaylissa ni kitu ambacho wamejadiliana na Haji Manara. Anachokisema Haji Manara ni kitu ambacho wamejadiliana na Zaylissa. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo ukiangalia wenye makosa ni Zaylissa pamoja na Haji Manara, hasa hasa Haji Manara. Dulla Makabila akaja zake akaperform, akaimba kawimbo, akakaachia hewani. Wao ndo wakaanza kutaka kumchokoza, oh chakacha, sijui vitu gani, sijui kokoro gani. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kabisa ni wazi kabisa Haji Manara amemkosea sana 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 Dulla Makabila, na popote alipo Haji Manara, kama ananisikia Mr. Pimbi, hapa ni duniani, si unanielewa? Hapa ni duniani, hapa duniani kuna mwisho wake. Amuombe radhi sana Dulla Makabila, kwa sababu ana haki ya kulalamika Dulla Makabila kwamba Manara ndiye aliyeharibu ndoa yake. Tunajuaje kama Manara alianza chokochoko za kumchokoza yule Zaylissa wakati Zaylissa bado ana, kwa sababu ni muda mfupi, wana muda gani? Wana muda mfupi Dulla Makabila na mke wake wameachana. Amekwambia sijui miezi 7. Unajua mtu na mke wake wanapoachana hawawezi kuachana pale pale, bado contact za mawasiliano zitakuwepo, wanawasiliana. Kwa hiyo ukitazama kwa undani, wana muda mfupi wameachana. Yeye Haji Manara kwa muda mfupi huo huo pete na ndoa, tafsiri kwamba hao watu walikuwa na mahusiano ya muda mrefu, kwa upeo wangu wa kufikiria na kutafakari. Kwa hiyo Haji Manara amemkosea sana Dulla Makabila, amtake radhi, amuombe radhi, sio dhambi na sio vibaya.
Okay, Mr. Pimbi, messages zilikuwa ni nyingi na comment mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uhusiano kati ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Mpaka ikafikia stage wanasema nani, Dulla Makabila anasema kwamba Zaylissa hata kupika hajui, sio nani na nini. Lakini jana tumeona Manara amejibu kwamba yeye alikuwa atafuti mpishi, alikuwa anatafuta mwanamke. Hii pia unaionaje?
Hayo unamuelewa Dulla Makabila. Hata ningekuwa mimi nimekaa kwenye nafasi yake ningezungumza vitu kadha wa kadha. Hata ungekuwa ni wewe ungezungumza vitu kadha wa kadha, kutokana na nini? Aliyechukua mwanamke ni mshikaji wako, aliyechukua mke wako ni mshikaji wako. Kwa hiyo lazima kuna ile pressure ambayo utakuwa nayo na utazungumza vitu tofauti tofauti. Na Manara kusema kwamba hajachukua mwanamke wa kupika, ndio maana ukichunguza hii kauli ya Haji Manara ya kusema kwamba sijaoa huyu mwanamke kwa ajili ya kupika, na ndio maana Manara ana ndoa zaidi ya 200 na zote hazijadumu. Kila siku anaoa anaacha, kila siku anaoa anaacha. We ni mtu gani ambaye ukitafuta watu maarufu ambao wana ndoa nyingi, nadhani Haji Manara anaongoza. Jiulize swali la msingi, kwa nini wanawake wote ambao Haji Manara anaoa wengine wanamkimbia, wengine wanakimbia ndoa, wengine anawaacha? Jiulize kuna tatizo gani? Lazima kuna shida kwa Haji Manara, kwa sababu haiwezekani wewe wanawake wote hawa, lundo la wanawake linakukimbia, maelfu ya wanawake unaoa wanakukimbia. Lazima wewe una tatizo. Huwezi kuwa mkamilifu. Wanawake 6, 7, 8, 10 wote unaoa hukai nao. Wewe una shida gani? Una shida gani wewe? Ujue ndoa sio mahusiano. Ndoa ni jambo refu sana ujue. Ndio maana nasema mahusiano ni kitu ambacho mtu anaweza kuwa na dem leo, kesho, kesho kutwa ukapiga chini na maisha yakaendelea. Ndoa ni tofauti. Atakuja baba atasuluhisha, atakuja shehe fulani atasuluhisha, atakuja ustadhi fulani atasuluhisha, atakuja rafiki yako, ndugu zako watasuluhisha. Hiyo ndio ndoa. Utatoa talaka ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Na Manara ni Muislamu. Manara ana ndoa nyingi. Hakuna ndoa iliyofika miaka 10. Na Manara ni mzee, kashazeeka. Jiulize kwa nini miaka yake yote hakuna ndoa iliyokuwa na muda mrefu na kwa umri mkubwa aliyokuwa nao. Tafsiri, kuna tatizo kwa Haji Sunday Manara. Lipo. Kama halipo, kwa nini wanawake wote? Yaani maana wale wanawake wote alioona kuachana nao hawafai. Wote alioona kuachana nao hawafai wote. It doesn't make sense. Kuna tatizo. Na mimi niko hapa Mr. Pimbi, niko hapa. Naongea saizi, nazungumzia, niko hapa. Yule Zaylissa na Manara wakifika miezi 2, njoni mkate shingo yangu muondoke nayo, ama mnizike mzima mzima, mchimbe kaburi mnizike mzima mzima. Manara na Zaylissa ndoa yao ikidumu miezi 2, shingo langu halali yenu, kateni ondokeni nalo, ama chimbeni kaburi mnizike mzima mzima mnifukie. Wakifika miezi 2 wale, niko hapa Mr. Pimbi, over my dead body.
Moja ya nukuu ya Haji Manara jana katika press na waandishi wa habari alikuwa anasema kwamba yeye anachoamini ni kwamba ni katika mfumo wa cheating. Ikatokea mwanamke amemcheat basi mahusiano yanakata kabisa. Wewe ukimwangalia Zaylissa kwa namna alivyo na unasema kwamba umekuwa ukimfuatilia mara nyingi, wewe unaona hilo anaweza akalisurvive?
Hakuna mwanamke asiyeweza kuchiti duniani, hayupo. Yaani mwanamke uoe mwanamke uwe naye wewe peke yako duniani, haipo. Sasa Manara anasema mwanamke akimchiti ye hachiti. Kuna chita chronic na konki chita kama Haji Sunday Manara. Manara ndo chronic chita wa hatari, anachiti ni balaa. Hata ukichunguza Manara, wewe mahusiano wiki 2 wiki 3 ushakuwa na mahusiano mapya, wiki mbola, wiki 2 ndoa, wiki 1 siku 2 siku 3 ndoa. Manara ndo anaongoza kwa kuvunja ndoa zake. So wanawake, mtawasingizia wanawake wote wale hawana busara na hekima, wote hawana utulivu katika ndoa zao, wote Manara alioona kuachana nao. Ana ndoa ngapi Manara? Wote msururu wote wa Manara waliooa wanawake wote hawana busara na hekima na sio watulivu katika ndoa. Shida ni Manara.